Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu popote pale unaponitazama hivi sasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya, bukhair, uko pembeni ya idhaa yako unatufuatilia vizuri sana tukiwa katika studio zetu za Al Haajar TV, na leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tupo katika ukumbi wa At-Tauhidu Awalan. Tauhidi kwanza kabla ya chochote, ili tuje tuepukane na lile balaa kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi ya kwamba mtu yoyote atakayekufa hali ya kuwa na balaa hilo na hakuafikishwa kutubia, basi ni haram kwake kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh wetu Dr. Ahmad Yasin tayari tuko naye katika studio hapa kwa ajili ya kuendelea kutunufaisha na yale yanayohusika na maudhui hii ya Tauhid Awalan. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wiki iliyopita, natumai hamjambo inshallah. Kila kitu sawa sawa.
Alhamdulillah, nashukuru khair. Tayyib, alhamdulillah.
Tayib. Inshallah wanafunzi wetu wa darsa ya Thalathatul Usul natumai wako hadhir wakiwa wanaisubiria darsa yetu ya leo inshallah. Bismillah ala tawfiqin min Allah.
Barakallahu fik wa jazakallahu khairan.
Wa iyaka Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina.
Alaykum assalam wa rahmatullah.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha sisi kukutana tena katika kipindi hiki muhimu, kipindi cha at-tauhidu awalan, tauhidi mwanzo. Ni kipindi ambacho tunasoma la ilaha illa Allah na kufahamu la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Tukiwa bado tunaendelea katika kusoma misingi mitatu ya kufahamu la ilaha illa Allah, msingi wa maarifatullahi wa maarifatu nabiyihi wa maarifatu dinillahi bil adillati ash-shar'iyya. Msingi wa kwanza ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Msingi wa pili ni kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msingi wa tatu ni kusoma na kufahamu sheria za Allah subhanahu wa ta'ala kwa dalili ambazo sahihi katika Qur'ani na Sunna. Ndugu mtazamaji, bado tunaendelea katika kusoma msingi wa kwanza katika kitabu cha Thalathatul Usuli, misingi mitatu, tukiwa bado tuko katika masala ya tauhidu al-uluhiyya, ile tauhidi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote au na mtu yote. Katika tauhidi hii al-uluhiyya, Sheikh akatuelezea kuhusu masala ya ibada, masala ya ad-du'a. Ad-du'a huwa al-ibada, dua ndio ibada. Katika ile misingi muhimu ya kufahamu la ilaha illallah ni Muislamu akiomba amwombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
bila kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote au na mtu yote, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sa'alta fas'alillah, ewe Muislamu, ukitaka kuomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hii ndio maana ya la ilaha illa Allah. Katika mlango huu wa dua tukafikia kusoma masala ya ruqya shar'iyya, ile zunguo la kisheria, kwa sababu mara nyingi fitna kubwa ya shirki ambayo kwamba zinapatikana katika dua ni shirki kubwa ambao baadhi ya Islamu wanaingia ni katika kule kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika dua. Na leo utaona ndugu yangu katika iman, ile mitihani mikubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi katika maisha yetu ni mitihani ya maradhi, mitihani ya maradhi na ugonjwa. Na mtu anapofikiwa na yale maradhi, basi anakuwa anaanza kubabaika, hajui elekee wapi, mara nasikia hivi, mara soma dua hii, soma dua ile. Na hasatan wakati ambao tunaishi ni wakati ambao kwamba mitandao imefunguka zaidi. Mara umepata dua imetuma katika WhatsApp, katika Facebook, ndio soma dua hii ndio bora zaidi, soma dua hii, jizungue na dua hizi. Sasa kuna umuhimu mkubwa ndugu yangu katika iman, katika somo hili la at-tauhid awwala, kusoma la ilaha illallah na kufahamu la ilaha illallah. Ni Muislamu afahamu kwamba akifikiwa na mitihani mikubwa hii, maradhi ya ugonjwa, basi vipi atamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ili hakikishe ile la ilaha illallah anaishi nayo akiwa mzima na akiwa mgonjwa. Alhamdulillah, tulisoma katika wiki iliyopita ruqya shar'iyya, zinguo la kisheria, na tukajua kwamba zinguo hili la kisheria lina shurut, yale masharti muhimu ya Muislamu kuweza kutofautisha baina arruqyati shar'iyya wa ruqyati ash-shaytaniyya. Alulama watuambia yale masharti ya msingi ya Muislamu kuweza kutofautisha baina ya zinguo la kisheria, dua ambayo kwamba ya kisheria, na zinguo ambayo kwamba la kishaitani. Na leo ni mtihani mkubwa ambao tunaishi nao, baadhi ya Waislamu wanakwenda kufanya ruqya ambayo kwamba sio ya kisheria, bali ni ruqya ya kishaitani. Kwa nini? Kwa sababu hakusoma. Na hapa ndio kuna kazi kubwa. Kila tukizungumza katika darasa zetu hizi tunakumbushana kusoma na kusoma na kutafuta ilmu, ili uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bililmi wal fiqh, na umuombe Mwenyezi Mungu dua ukiwa unajua ile dua naomba ndio dua sahihi aliyofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukumbushane tena haya masharti matatu, kisha tusonge mbele katika baadhi ya masail ya ruqya shar'iyya. Alulama rahmatullah alaihim wametuwekea masharti matatu muhimu ya kufahamu ile ruqya ya kisheria, zinguo la kisheria. Sharti ya kwanza wanasema antakuna bilqurani au bidhikri llahi taala wa biladiyati almashrua. Ukitaka kujua ruqya ya kisheria, yule anayekusomea au kisomea mwenyewe ndio bora zaidi, kama tulivyosema, hiyo ruqya iwe ni kupitia Qur'an, kisomo cha Qur'an, kinasoma aya za Qur'ani zinasoma, au bidhikri llahi taala, au dhikri ya Mwenyezi Mungu, kutaja Allah subhanahu wa ta'ala, au asmaullahi alhusna, au majina yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kuomba kupitia majina yake, bil adiyati almashru'a, ni katika zile dua ambazo kwamba zimefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio sharti ya msingi muhimu kabisa, ikiwa mwenyewe unajisomea ruqya au unasomewa na mtu mwingine. Unapojisomea mwenyewe hakikisha kwamba yale unasoma ni dua ambazo zimekuja katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambazo ni katika zile adhiya hasa za kujiombea yule mgonjwa anapokuwa mgonjwa, anapotaka ile tiba ya kutibiwa. Na ikiwa unasomewa na mtu mwingine anakusomea shekhe au mwalimu, basi lazima hakikishe kwamba yale anayosoma wasikie vizuri. Je, anasoma Quran au anasoma Asmaullah alhusna, anasoma dhikrullahi taala, anasoma dua ambazo zinakubalika katika sheria. Na hii kama tulivyosema ndio sharti muhimu ambayo itakufanya wewe ndugu yangu Muislam uweze kutofautisha baina ya ruqya shar'iyya wa ruqya ash-shaytaniyya. Sharti ya pili, an takuna bilughati al-arabiyya lilqadiri alaiha, basi vile vile lazima ile ruqya, kile kisomo kisome kwa lugha ya Kiarabu, ambayo ni muhimu zaidi ili kutofautisha baina yale maneno mengine wanaosoma wale wanaofanya ruqya ya kishetani, wale wanasoma maneno ya majini, wanazungumza na majini, maneno ambayo kwamba hayafahamiki. Sasa ikiwa anasoma kwa lugha ya Kiarabu tafahamu kwamba hii ni Qur'ani inasoma, hii ni dua nasikiliza naifahamu. Fala yahillu lahu an yarqiya bilughati la ya'rifuha, haifai yule anayefanya ile ruqya, anayesoma asome kwa lugha ambayo kwamba haifahamiki, ili asiingie katika ruqya ambayo kwamba itakuwa ni ya kishaitani, anazungumza maneno ya kuzungumza na majini ama shaitani ambayo kwamba haifahamiki katika kwa yule anayesomea. Sharti ya tatu ni muhimu zaidi ya msingi, an ya'taqida ar-raqi wal-murqi anna ar-ruqyata mujarradu sabab, kwamba yule anayezunguliwa na yule mwalimu anayezungua wote wana imani kwamba hii ruqya ni sababu tu ya kisheria. Tumewekewa na sheria, tupitie taratibu kama huu kumsomea yule mgonjwa wetu. Wala tuathiru illa biidhnillah, na waamini kwamba ruqya haina uwezo wote wa kubadilisha yule mgonjwa, kumletea tiba, isipokuwa mwenye kuondosha maradhi ni Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuleta shifa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni imani muhimu ya la ilaha illallah. Sisi leo tutapata baadhi ya wale ambao wameathirika na akida hizi ambazo chafu hazifahamiki. Utasikia mtu asema bwana shekhe fulani ukienda kwake bwana mujarrab, kusomea tu basi mambo yako yashakuwa mazuri yote. Kile kisomo au yule shekhe ndiye amekuwa sasa ndiye mwenye kuponya au kuondosha maradhi, sio Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndio inamtoa Muislamu katika ule mwelekeo wa la ilaha illa Allah, ule mwelekeo aliosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha maridtu fahuwa yashfini. Allah anasema, na nikiwa mgonjwa, kwamba wewe mwanadamu ukiwa mgonjwa, basi Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuleta shifa na yeye ndiye mwenye kuondoshea yale maradhi. Sasa hapa sharti hii lazima ifahamike vizuri sana. Tusiwe na imani kwamba bwana nikienda kwa shekhe fulani basi mambo yangu yako mazuri yote, mgonjwa ishapona. Itakuwa ni tunatoka katika ile at-tauhid awala, ile imani ya la ilaha illa Allah itakuwa iko mbali na sisi. Washtaratu fi raqi, vile vile baadhi ya ulama wakazidisha sharti nyingine kwa yule arraqi, yule anayesoma, anayemsomea yule mgonjwa, an yakuna muraqiban lillahi ta'ala. Kwanza sharti muhimu, au huyo raqi ni yule ambaye kwamba anajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuona, Allah subhanahu wa ta'ala anamwangalia. Muttaqiyan lahu fi sirri wal alan, au ni taqiyun, yani yule ambaye kwamba anaishi maisha la ilaha illallah akiwa katika peke yake amekaa, anaishi na la ilaha illallah, akiwa nje anaonekana la ilaha illallah. Basi sio kwamba malengo yake makubwa yeye ni kukusanya pesa za watu tu ili apate mali mengi kupitia njia hii ya kufanya ruqya. Iwe yeye kwamba muhimu mkubwa ni kule kwamba kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa atakuja mgonjwa kumsomea, msomee kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Asiweke pesa mbele wala tamaa ya kuwa yeye mgonjwa akiingia kwanza lazima apitie sehemu fulani, aandikishe, alipe kama sijui kuna ada pengine shilingi 1000 ya kumwona shekhe. Kisha akiingia kusomewa kule, akitoka pale kuna machupa ya makombe yale, kila chupa 1000. Basi hata kwa yeye sasa anafanya biashara na hesabu zile biashara zake zinakwenda vipi. Haba soda kule markiti pengine shilingi 20 tu, yeye anauza 500 na haba soda ni ile ile. Kwa nini? Kwa sababu anasema nimeisomea hii. Kwa hivyo anakuwa sasa ameweka mbele biashara kuliko kuweka ile taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali atakana huyu mwenye kusoma huyu au yeye ni mwenye kumkumbusha yule mgonjwa, anampatia nasaha kwamba arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afanye tauba, aache madhambi, kwa sababu haya madhambi ndiyo sababu kathiri min al-afati wal-ibtilaat. Yale madhambi mara nyingi ndio sababu ya kutokea maradhi, mashida, matatizo katika maisha. Kwa hii ni sharti muhimu kwa yule anayesoma, lazima tumwangalie huyu anasoma ni mtu gani, sio mtu wa tamaa kwamba yeye amefungua kliniki yake ya ruqya sharia, lengo lake kubwa masaa 24 yeye ni kukusanya pesa tu, hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, wala hafanyi kwamba ni kuwasaidia Waislamu, kwa sababu hii si kazi. Ruqya sio kazi wala si wadhifa, pengine mtu anajiandikisha kwamba yeye basi ashapata certificate ile ya kufanya kazi kama hii. Ruqya ni kumsaidia ndugu yako Muislamu akiwa na matatizo na shida, msome, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kuleta ile tawfiq na kuondosha yale maradhi. Tukisonga mbele katika masail ambayo ulama wanazungumza, na tumewahi pia kuulizwa na baadhi ya watazamaji wetu, ni waktu ruqya. Je, hii ruqya ya kisheria ina wakati gani mzuri mtu aweza kujisomea au anaweza kusomewa? Kwa sababu tumesema mtu kujisomea mwenyewe ndio bora zaidi, kama ilivyokuja katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akijisomea mwenyewe, akijizungua mwenyewe kwa lile zunguo la kisheria. Na ikiwa huwezi kujisomea, basi pengine usomewe na mtu mwingine. Je, ni wakati gani mzuri? Alulama wanasema laysa hunaka waqtun muayyanun laha bal tajuzu fi ayi waqtin min laylin au nahar, kwamba hakuna wakati maalumu kwamba wakati huu ndio mzuri zaidi wa kusomea ruqya au kujisomea ruqya. Ni pale tu ile mgonjwa akiona kwamba hali yake imebadilika, anasikia maumivu, basi ajisomee wakati wote, mchana, usiku, asubuhi, jioni. Lakini nasema alulama, walakin law taharra biha ba'd awqati alijaba kajawfi al-layl al-akhir, lakini bora zaidi kama yule mgonjwa atafanya bidii amke ule wakati muhimu ule wa thuluthu al-layl al-akhir, wakati wa usiku ule ambao wa mwisho ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake anashuka katika mbingu ya ardhi ili kusikiliza dua zetu na kuitikia dua zetu, basi ndio bora zaidi. Fahuwa hasan insha Allah, kwamba bora zaidi wakati ule uamke uswali raka mbili au raka nne, kisha ukae ujisomee mwenyewe, usome zile dua zile asmaullah alhusna, basi ni wakati ambao kwamba mustajabu da'wa, wakati mzuri ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatusikiliza na yeye mwenyewe anatuuliza, man yastaghfiruni wa man yad'uni, nani atakaniomba, nani atakaomba msamaha ili ni mjibu dua zake. Kwa hivyo hakuna wakati muhimu ambao kwamba hasa pengine ndio watu wakusanyike wasomewe, au wewe mwenyewe uwe sasa huu ndio wakati wangu muhimu huu umewekwa na baadhi ya mashekhe, sababu utajua kuna baadhi ya watu wanafanya ruqya wameichagulia wakati fulani, kwamba wakati ndio wakati ambao ukisomewa ruqya basi ile dua inapanda moja kwa moja. Katika sheria hakuna dalili ambayo kwamba wadhih au nasun sarih inakuonyesha kwamba ni wakati fulani. Wakati wote Mgonjwa akiwa amefikiwa na maradhi, basi anasomewa, anafanyiwa ile ruqya ash-shar'iyya. Katika sunna imekuja pia istihbabu ruqya qabla an-naumi, kwamba ni sunna mtu kujizungua, kujisomea kabla ya kulala, kama ilivyokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Aisha iliyokuja kwa Bukhari rahimahullahu, hadithi ya Aisha radhiallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha awa ila firashihi kulla laylatin jamaa kaffayhi thumma nafatha fihima faqaraa fihima. Alikuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitaka kulala, kabla hajalala, basi alikuwa akisomea viganja vyake viwili vya mkono, akisomea qul Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, thumma yamsahu bihima mastata'a min jasadi, kisha alikuwa akijipaka katika mwili wake wote kwa kadri anavyoweza. Yabdau bihima ala ra'sihi, alikuwa akianza kujipaka juu ya kichwa, katika uso wake, mpaka akihakikisha kwamba ile qiraa kile kisomo alichosoma katika viganja vyake viwili vimefika katika mwili wake wote. Kwa huu ni wakati pia ambao Mtume wetu Muhammad sallam alikuwa halali mpaka kwanza asome au ajisomee ile ruqya, ajilinde, apate ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi atakana kila mara tukumbushane familia kabla haijalala, basi ipatikane ukumbusho kama huu, baba, mama, watoto wale kabla hawajalala wakumbusho ambayo kila mmoja ajisomee, ajisomee katika kafaika, qul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kisha upulize, some qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kisha ndio uanze katika kichwa chako jipanguse, ili upate ile hifdhullahi subhanahu wa ta'ala wa riayatihi. Na sunna hii utaona imekosekana mara nyingi katika jamii yetu, katika familia mara nyingi. Sisi leo tumezoea mpaka tukilala pia kwanza tulale na simu. Mtu amekaa na YouTube bado anaangalia vipindi tu mpaka usingizi unakwenda hapo tena, huko alala na huko simu pia bado inaendelea. Au mwingine asikiliza, anaangalia taarifa ya habari, mwingine anaangalia mipira. Unalala ukiwa uko mbali na hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia hadi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa halali kabla kuhakikisha kwamba yeye amejisomea na amejizungua kwa zunguo la kisheria. Na hii ndio tofauti kubwa utapata yule aliyolala kabla hajalala, kwanza alikwenda akatawadha vizuri, kisha akajisomea, basi atalala usingizi ambao amehifadhiwa na malaika. Tofauti na yule anayelala tu bado na simu inaendelea, ima ni movie alikuwa akiangalia au ni mipira au ni mambo mengine michezo. Atalala akiwa analala na shaitani. Shaitani ndiye ambaye amemsindikiza katika ule usingizi wake ambao atakuwa na mitihani mingi sana. Ima atalala usingizi ambao kwamba hamki tena mpaka alfajiri, pia siamke mpaka pengine saa 1 saa 2. Lakini yule aliyelala kwa kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallam, kujizungua na kujisomea zile aya na zile al-ad'iya, basi huyu kwa hakika anaweza akaamka usiku akaswali salatu layl tahajjud, kakaa akasoma Qurani, kisha kiwa kama ni ataka kula daku pengine ili afunge kesho Jumatatu, basi atakuwa ni mtu ambaye kwamba yuko katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masala mengine katika ruqya, hukmu ruqyati rajuli almar'a, hukmu ya mwanamume kumzungua mwanamke. Masala pia yaliulizwa hapa na ni vizuri tuweke wazi zaidi kwamba je, yafaa mwanamume kumzungua, kumsomea mwanamke? Alulama wanasema alafdalu an tarqiya almar'atu nafsaha au tarqiya imra'atun mithlaha, bora zaidi ni mwanamke yeye mwenyewe kwanza ajizungue, akisikia ugonjwa, asikia kwamba basi ajisomee mwenyewe zile ayati za Qurani, zile sura za Qurani, zile al-ad'iya al-ma'thura, zile dua yeye mwenyewe. Akishindwa basi ipatikane imraatun mithluha, mwanamke kama yeye ambaye kwamba jinsi yake, amsomee zile aya, amsomee zile dua, au yarqiha zawjuha, au mume wake basi achukue jukumu la kumzungua mke wake akiwa mgonjwa. Vile vile mke amzungue mume wake akiwa mgonjwa, pia ni katika mambo ambayo kwamba mazuri zaidi. Sasa ikiwa hatopatikana maharimuha, basi fala haraja fi an yarqiha ajnabiyyun bi shartin an la yamussa shay'an min badaniha. Ikiwa sasa hakuna katika wale ambao kwamba ni mahrami zake yule mwanamke wa kumsomea na kumzungua zunguo la kisheria, basi imeruhusiwa azunguliwe na shekhe au mwalimu, lakini kwa sharti muhimu ambayo ni lazima tujue sharti hii tuizingatie. Kila mtu anayemchukua mgonjwa wake kumpeleka kwa mwalimu kumsomea ili amzungue zunguo la kisheria, basi bishartin an la yamussa shay'an min badaniha, an la yamassa shay'an min badaniha, asiguse kabisa mwili wake. Hairuhusiwi shekhe kumgusa yule mwanamke kwa njia yote. Ruqya ni kumsomea na kule kupuliza, ndio ambapo kwamba imekuja katika sunna. Lakini kumshika mwanamke sehemu yake yote, au amshike kichwa pengine, au amshike mgongo wake, au pengine ampige pige kwa sababu yeye ni ajnabi, haruhusiwi katika hali kama ile ya kumgusa yule mwanamke. Jukumu lake ni kumsomea tu, na katika ruqya kuna kazi nyingi muhimu. Katika ruqya ni kile kisomo asome yule mgonjwa, na vile vile zile adhiya asomewe. Lakini masala ya kumshika mwanamke au msukume pengine au anze kumweka mkono katika ile sehemu anayosikia kuuma pengine, haya ni masala ambayo ulama wote wanakubaliana kwamba haifai huyu anayesoma ambaye kwamba ni ajnabi kumgusa yule mwanamke kwa njia yoyote ambayo kwamba katika kule kumsomea. Kwa hivyo ni masala ambayo pia yatakana yafahamike vizuri. Wala haraja kadhalika fi alqiraati ala almai watturabi wasabbi ala almarid. Wasema alulama vile vile hakuna makosa yule shekhe asomee maji, yale maji asomee, kisha yale maji apewe yule mgonjwa, ima kunywa au kujipaka au kuogea kama ilivyokuja, au kusomea mchanga uchanganye na maji, kisha awe atakuwa mwenye kujipaka paka kwa ule mchanga kama ilivyokuja katika hadithi sahihi, hadithi ya Thabit ibn Qais asema anna Rasul sallam dakhala alayhi wa huwa maridun, kwamba siku moja Mtume sallam alikwenda kumtembelea huyu Qais, Thabit ibn Qais akiwa mgonjwa. Faqala, kisha akamsomea dua hii akasema, ikshifil ba'sa rabban nasi, akamsomea hii dua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala muondoshee yale maradhi. Thumma akhadha turaban min bathana faja'alahu fi qadahin thumma nafatha alayhi bima'in wa sabba alayhi, kisha akachukua mchanga akaweka katika chombo, akaweka maji ndani, akapuliza yale maji, akasomea zile dua, kisha akamwagia yule mgonjwa, na alhamdulillah akapata shifa. Kwa hivyo haya ni masala yanakubalika kusomea maji, maji yasomewe, mgonjwa apewe yale maji kunywa, kuogea, kujipaka katika mwili, lakini siwe biashara kama tunavyoona sasa hivi. Biashara kwamba shekhe amekusanya machupa ya maji hapo, kila chupa imeandikwa bei yake pale shilingi 500, 600. Maji tu peke yake, maji ya kawaida. Nini shekhe kasomea maji? Kwa hiyo maji yanauzwa, maji ya dawa, ima yanauzwa barabarani, yanauzwa katika tuseme sehemu hasa ambazo zimefunguliwa kama maduka anasema dawa za kisunna. Haya ni makosa makubwa, sababu sasa itakuwa imebadilika tena, kuna yale malengo ya kumwombea yule mgonjwa dawa, bali malengo yamekuwa sasa ni biashara, ili uingize pesa, ili upate faida zaidi. Masala mengine mashekhe watukumbusha tia hapa, hukmu ruqyati alhaid, hukumu ya kusomea yule ambaye kwamba mwanamke yuko katika damu ya hedhi. Haya pia ni masala muhimu, ima jisomee mwenyewe au asomewe. Ulama wanasema la haraja fi ruqyati alhaidhi idha ihtajat ila dhalik falhaidhu la yamna min arruqya, kwamba hakuna makosa mwanamke akiwa katika damu yake ya hedhi au damu yake ya mwezi au nifas, pengine amejifungua, kusomewa Qur'ani au kujisomea mwenyewe, kwa sababu ikiwa anahitaji kule kujisomea basi atasoma Qur'an, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, qul Allahu ahad. Sio lazima ashike msahafu. Ikiwa hawezi kusoma pengine kwa hifadhi, anaweza kusoma kwa kuangalia. Kuna simu, anaweza kusoma kwa simu, kuna tabu za soma ambayo ni njia rahisi pia. Kwa hivyo sio kwamba ni pingamizi pengine mwanamke yuko katika damu ya hedhi au damu ya nifasi baada ya kujifungua, sema bwana hatuwezi kumsomea kwa sababu huyu si msafi au hana tahara. Hili ni jambo ambalo baadhi yetu tunakuwa na mafumu kama hii khati ambayo haifai, mpaka yule mgonjwa pengine anakuwa sasa hana nafasi ya kuweza kujisomea wala kusomea. Lakini sheria alhamdulillah imetoa nafasi kwa mwanamke akiwa katika hali kama hii ambayo si safi wala si mtahara, ikiwa ni mgonjwa basi atasomewa kama kawaida, na ikiwa anaweza kujisomea mwenyewe basi ndio bora zaidi ajisomee, ili Allah subhanahu wa ta'ala amwondoshe na yale matatizo au yale maradhi yaliyomfikia. Na mara nyingi utapata hawa mashetani na majini wanapenda sana kuwafuata wale wanawake ambao katika hali ambao kwamba sio za kawaida, hali ambao hawako katika tahara na usafi, ili kuathiri na kuwaletea maradhi. Kwa hiyo sheria imetoa nafasi mwanamke akiwa na hedhi, akiwa katika damu ya kujifungua ya nifas, pia inaruhusiwa kusomewa au kujisomea wenyewe, ambao ndio bora zaidi, ili wajilinde na wajikinge na maradhi yote ambayo kwamba yanatokana na majini au na mashetani au na sihri au uchawi au hasad. Yote haya wanaingia katika ile wa idha maritu fahuwa yashfin. Masala mengine ambayo tutamalizia ni hukmu al-ujrati al-ma'khudhati ala ruqya. Je, hukmu ya kuchukua pesa au malipo kwa ajili ya kufanya ruqya, je, yafaa au haifai? Alulama rahmatullah alayhim wamesema kwamba la haraja fi akhdhi al-ujrati ala ruqya, hakuna makosa yule shekha mwalimu anayesomea kupewa kitu kidogo kimsaidie katika maisha yake, kwa hadithi iliyokuja ile iliyokuja katika Bukhari ya hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, walipofika sehemu fulani katika kijiji wakapata kuna mtu mgonjwa, basi ambaye mtu yule alikuwa ameumwa na nyoka, wakaenda wakamsomea Fatiha, pomaliza yule mtu alhamdulillah akapata akasimama mzima, na wale wakatoa kama kuwapa kama ju'l, maana kama malipo kwa ile kazi waliofanya. Masahaba walipofika Madina wakamwelezea Mtume swalla sallam kwamba tumefanya kazi fulani, tulimsomea mtu mgonjwa tukapewa mbuzi hawa wengi. Basi Mtume sallam akamwambia, basi chukeni wenu mnipatie na mimi sehemu yangu. Qala an-Nawawi rahimahullah, hadha tasrihun bijawazi akhdhi al-ujrati ala ar-ruqyati bil-fatihati wadh-dhikri wa annaha halalun la karahata fiha. Imam an-Nawawi kutafsiri hadithi akasema kwamba hadithi imekuja ikiwa wazi kabisa kwamba yafaa kuchukua malipo kwa kumsomea mtu kama ni surati al-Fatiha au sura nyingine, ikiwa ni kumzungua zunguo la kisheria, lakini sio kwamba malengo hapa ni pesa. Ukiweka malengo ni pesa, basi itakuwa sasa imebadilika, itakuwa sasa imefanya ni kazi, ni mtu umemsomea mwenyewe tu vile amekusudia. Leo utaona katika mitandao watu wanatangaza kwa YouTube na kwamba wao ni walimu wa kusomea watu mahodari, lakini ruqya moja $100, au ruqya moja $200. Kwa hiyo ukituma $200 ndo sasa atakusomea, maana ameweka masharti kwamba yeye malengo yake ni ad-dunya. Faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, kwamba ile nia yake yeye ni nia ya kukusanya pesa, nia ya kuibia watu pesa, kwa sababu hasomi ile ruqya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Pengine mtu kama utaona anatumia majini pia ili kazi yake mzuri zaidi, kila akisifika bwana shekhe fulani bwana kaenda kwake tu akisomewa mara moja shakuwa mzima. Anatumia majini na mashaitani ili kudanganya watu zaidi. Kwa hivyo alulama wasema ikiwa ni kama mukafa tu, umesomewa alhamdulillah, kampatia basi kwisha, sio tuweke kiwango fulani au chore pengine pale pate kuna mchoro umeandikwa pale maelezo makubwa kabisa kwa mwana shekhe, siku ya kwanza ni 1000, siku ya pili ni 1500, dawa fulani shilingi, kila kitu kimeandikwa, madawa yamepatiwa kila dawa na bei yake. Hapo takuwa si ruqya tena, wala sio kumsaidia ndugu yako Muislamu mgonjwa, ili Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kile kisomo, kupitia zile dua, Allah subhanahu wa ta'ala ampatie shifa. Kwa hivyo haya ndiyo masala muhimu kwa leo. Inshallah tukipata nafasi nyingine tutakuja kuelezea ile ruqya ambayo kwamba ghaira shar'iyya, mukhalafatu fi ruqya, ile makosa yanapatikana katika ruqya mara nyingi, ili Muislamu aweze kujua kwamba haya ni sawa au hili si sawa. Hii ndio ruqya shar'iyya, hii si ruqya ash-shar'iyya. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Mashallah, alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu yangu Muislamu, kama ambavyo umemsikia shekhe na umelisikia somo vile ambavyo lilikuwa linakwenda, kwa kweli ni katika mambo ambayo yanahitaji umakini sana, kwa sababu jamii zetu zimesuibiwa na mambo haya kwa wingi, zimesuibiwa na mambo haya kwa wingi, na watu hutapeliwa wakati mwingine, na watu vile vile huingizwa katika mambo ya shirki wakati mwingine. Kwa hivyo kwenye kuyajua haya na kuyazingatia na kuyafanyia kazi kuna umuhimu mkubwa sana zaidi ya sana. Shekhe, katika darsa ambayo tulikuwa tunakwenda nayo, taban bila shaka kuna baadhi ya nukta nitapenda uzifafanue zaidi kidogo. Wakati mwingine mtu anaweza akasikia kitu alafu akakibeba kwa ufahamu uliokuwa sio wa sawasawa, na hii inategemea na attention yake wakati anasikiliza ile darsa. Katika masala ya kujuzu mtu kusomea mchanga, kujuzu kusomea mchanga kisha kumpaka nao yule mgonjwa, hii inaweza ikaleta sintofahamu kidogo kwa watu wetu, maanake wakati mwingine inawezekana mtu akafahamu ya kwamba hapa kuna mchanga maalum ambao mchanga huo ndio utaweza kutumika katika masala hayo. Hapa kidogo ningeomba upafafanue kidogo, maanake mwingine anaweza akasema mchanga huo nao mimi tu, mtu mwingine hana, na akauzilia mbali mchanga. Na dunia yetu ilipofikia hivi sasa, biashara na watu watatoa pesa kununua mchanga huo alafu mambo yamefikia hivyo.
Kwa biashara sasa,
Sasa kidogo ningeomba utoe kauli hapa kuhusiana na huu mchanga. Ni mchanga maalum au ni mchanga wote au ni mchanga huo umechanganywa na maji au ni mchanga mkavu?
alhamdulillah, katika hadithi tuliyosoma kwamba Mtume sallam alipomtembelea yule Thabit ibn Qais, alichukua mchanga sehemu yote, akatia maji ndani yake, akasomea, kisha akampaka yule mgonjwa, na alhamdulillah ikawa ndio dawa yake. Kwa hivyo hakuna kwamba ni kuna mchanga pengine fulani umewekwa mahali ndio huo huo peke yake, huwezi ukapata sehemu nyingine, mpaka shekhe fulani ambaye ndiye amekusanya mchanga fulani ameweka kwenye machupa pengine, nikifika pale akuuzia kwa shilingi 500 600. Na asli hapa kwamba ni kumsaidia yule mgonjwa, sio kwamba ni biashara. Hata Mtume swalla salam alipomsomea yule mgonjwa kuchukua kwake pesa, wala yule mchanga alipomchanganyia pengine akampaka ile kama sababu zile, lakini hakuna kwamba kulikuwa na jaal pengine ju'ul ambao apate muqabil. Kwa hivyo ni kama walivyosema alulama rahmatullah alaihim kwamba yule anayemsomea atamsomea kwa kile kisomo cha kawaida na ziada pengine amsomea ile maji, na ziada nyingine kama achukue mchanga achanganye na yale maji kisha ampake yule mgonjwa katika mwili wake, wala kusio kwamba ndio ile aqida imani kwamba mimi siwezi kupona mpaka kwanza nipake ile mchanga.
Mchanga pengine huko mpaka utafute mchanga kutoka Madina pengine, Au kutoka Karbala wengine
Kutoka Madina ndio. Karbala.
kutoka sehemu fulani ambapo kwamba watu wamedanganywa mara nyingi kwamba mchanga fulani bwana, mchanga pengine kutoka kwa kaburi fulani, Sheikh fulani mchanga wake ndio dawa kabisa. Kwa sababu kwa baraka zake za ule wali aliozikwa pale.
Ndio ziko pale.
Sasa kusiwe na ufahamu ambao utakuwa ni kinyume na la ilaha illallah. Sheikh tusomee mchanga wote basi apakwe yule mgonjwa, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu aweza akaleta shifa inshallah.
Katika hili ina maana hapa Muislamu anahitajika kufahamu ya kwamba kwanza asijenge itikadi ya kwamba huu mchanga ndo kila kitu, na hii itakusaidia ndugu yangu Muislamu kuto kuibiwa.
Naam.
Usitangaziwe kwamba kule mchanga ambao ushasomewa na mtu akipakwa nao mashetani yote ametoka, ili kuepusha yale mambo ya kutapeliwa. Basi usiweke itikadi ya kwamba mchanga huu au maji yale au mafuta yale kwamba pale tukienda ndio yatatuondolea haya matatizo. Ukiondosha itikadi hiyo ukajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mfanyaji wa kila kitu, hivi vingine ni sababu, basi huu utakuwa umefunga ule mlango wa kutapeliwa zile pesa zako kiholela holela. Shekhe, katika masala pia ambayo umeagusia na ningependa pia vile vile uyafafanue kidogo kuhusiana na masala ya kumsomea. Umesema masala ya kusomea ruqya mwanamke kadhalika akiwa katika kipindi chake cha siku zake au akiwa katika nifasi, lakini kuna masala hapa ya kumsomea ruqya asiyekuwa Muislamu. Mathalan, jirani yetu tuko naye, naye hapigi vita Uislamu, lakini tukapata taarifa kwamba amesibiwa kidogo, ni mamsusi. Kwa hiyo je, sisi kama Waislamu na tunajua kitu kidogo katika dua, tunaweza kwenda kumsomea ruqya asiyekuwa Muislamu, mwanamke, mwanamume, vote atakavyokuwa, lakini mahali shai si Muislamu yani.
Ni masala muhimu katika masala ya ruqya, pia ulama wamezungumzia hasa ile hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu na masahaba walipokwenda katika kile kijiji wakapewa habari kwamba kuna kiongozi hapa ameumwa na nyoka, muje msomee.
Radiyallahu anhu. Sheikhul Balad, ndio.
Sasa yule aliyesomewa alikuwa si Muislamu, alikuwa ni kafiri.
Ndio.
Kwa hivyo alikwenda akamsomea na Mwenyezi Mungu akapitisha ile kabuli yake, na yule mtu akawa mzima na akatoa ile mukafa. Sasa kwa hadithi hii ulama wengi wanasema inafaa, yafaa kumsomea sio kwa Muislamu akiwa mgonjwa, ambaye Muislamu unamjua kwamba ni hapigi vita Uislamu wala hana chuki na Waislamu, ni mtu anaishi na sisi, ni jirani yetu, na pia ni moja katika dawa ambayo kwamba tunaweza kuitumia ili yule asiyekuwa Muislamu akiathirika, mashallah, Mwenyezi Mungu akipitisha ile tawfik, tumemsomea Surat al-Fatiha ikapita ile tawfik, kawa mzima, basi huenda kawa ni sababu naye pia Mwenyezi Mungu akamuongoza katika kuingia katika Uislamu.
Apigi vita Uislamu, ha. Kikapita, ha.
Ingawa sio kwamba ameingia katika Uislamu kwa sababu amefanyiwa uzungula ambalo limeondoshea majina ya mashetani, mpaka sio kwa kuna ule ufahamu kwamba bwana, dini ya Kiislamu ni dini ya kuondosha mashetani tu.
Ndio.
Dini hii ni dini ya kupigana na majini, dini ya uchawi kama anavyosema. Lakini kwa hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, wa ulama wengi wanasema kwamba yafaa kumfanyia yule ambaye kwamba si Muislamu afanyiwe ruqya, na akifanya ruqya pia ataambiwa lazima ajifunike kama ni mwanamke.
Mfanya ruqya sio kwa Muislamu.
Zile sheria zote zitakuwa zina lazima zipatikane.
Ndio sasa. Isiwe tena ndio kwamba sio Muislamu tena akaachwa manywele wazi pale na viguu alivyovaa.
Ewa vile anavyotaka yeye, ili afundishwe kwamba hii ndio sheria Allah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa. Ndio. Hapa tuligeuze sasa swali kinyume chake. Tunaye Muislamu ambaye ni mamsus au mamsusa, akataka kwenda kupata zinguo kwa asiyekuwa Muislamu, ima nyumbani kwake au kanisani au popote pale katika maeneo ambayo wanafanyiwa watu maombi ya kidini nyingine.
Sana.
Muislamu naye akatoka akenda pale. Hili nalo liko vipi hili?
Taban kama tulivyosoma katika somo hili la ruqya sharia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Kwamba ni la ilaha illallah, ni dawa ya la ilaha illallah. Kwa hivyo haiwezekani Muislamu aende kwa mtu ambaye ni mushrik, amfanyie zunguo la kishirikina, kwa sababu yule atamfanyia zunguo kwa jina la Baba, jina la Mwana, jina la Yesu, jina la, kwa hivyo ni shirki moja kwa moja.
Moja kwa moja kabisa.
Kwa hivyo Muislamu haifai kabisa, wacha kwenda mtu ambaye kwamba ni mushrik, hata mtu ambaye kwamba ni Muislamu lakini akida yake ni chafu chafu, pengine ni ahlul bid'ah, watu ambao kwamba hawana misimamo ya ahli sunna wal jamaa,
Akida yake ni chafu. Ambao haiwezi kusalimika. Hawa wanaweza wakatumia maneno ya shirki yati na nini,
aiya shirikina. Ndio pale ikawekwa katika sharti ya kwanza kwamba kile kisomo kinachosoma ni kisomo Qurani, hadithi, dhikri Allah subhanahu wa ta'ala, tena inasoma kwa lugha inayofahamika.
Inayofahamika, kinaeleweka kila kitu.
Aiyo, isiyo ni kwamba ni mtu asema maneno. Sasa yule anasema na maneno kama ni pasta pengine ni nani, itakuwa ni kufanya shirki nyingine, si kwamba ndio dua. Hakuna dua tena hapo, bali ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni ushiriki subhanahu wa ta'ala. Na hii ndugu yangu Muislam, katika mlango wa nasaha, lazima Muislamu ajichunge na mambo kama haya, kwa sababu kitu chochote ambacho kinaweza kuathiri dhahiri, basi jua kwamba kinaweza kuathiri ndani vile vile. Kwa hiyo inawezekana kabisa kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amekwisha kukadiria wewe kwa maradhi yako uliyoumwa muda mrefu sana, tarehe fulani utapoa. Ilikuwa inasubiriwa sababu tu, sababu gani itafanyika pale. Lakini pengine wewe ukafanya haraka mpaka ukienda katika maeneo kama haya ya wasiokuwa Waislamu, ukaenda ukaombewa kishirikina, yani watu wakakuombea maombi kutegemea miungu mingine na vitu vingine. Hatimaye ile tarehe yako ndo ikawafiki pale, ukapoa wewe. Unafikiria nini chengine kinachofuatia hapa zaidi ya kubadilisha imani? Kwa sababu ile taathira ya dhahir imepatikana tayari, limefanyika jambo, imeleta athari, umepoa wewe. Kumbe sivyo, ni Allah ndiye mponyeshaji. Ni kwamba wewe umefeli kutumia sababu ya kupoa. Kwa hivyo ni jambo la kuwa makini sana, kwa sababu unaweza kupoteza iman katika masala kama haya. Na Mwenyezi Mungu anasema, waman yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Na mtu ambaye atakufuru akaacha imani yake, basi matendo yake kwanza yote yanaporomoka, na siku ya akhera anaweza akawa ni katika watu ambao wamekula hasara. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana la kuwa makini katika hilo. Insha Allah taala tutastopia hapa katika kipindi chetu cha leo. Natumai tumefaidika sana katika yale ambayo shekhe ameyazungumza, na muhimu ni kuyasikiliza na kuyategea umakini na kuyafanyia kazi. Kabla ya kulala tujitahidi kujifanyia ruqya sisi, kadhalika vile vile tuwafanyie ruqya watoto wetu, kadhalika vile vile tuwafanyie ruqya wake zetu. Na hii inaonyesha kuna umuhimu wa Waislamu kujua kitu katika dini yao, ili mambo kama haya isiwe wanakwenda kuyapeleka kwa watu wengine, kadhalika vile vile wasiweze kuibiwa zile pesa zao. Shekhe, ningeomba uwanasihi kitu kimoja wanaotusikiliza hivi sasa, nasaha iliyogawanyika katika pande mbili. Pande ya kwanza, watu ambao Mwenyezi Mungu amewatahini, wao wanafanya hizi ruqya, lakini kwa makusudi wanawafanyia watu utapeli, na hizi kesi zinatujia sisi. Kwa mfano haya mambo ya kusomea maji, kuna baadhi ya watu tumeletewa kesi zao hawayasomei yale maji. Yani mtu yeye ni raqi, lakini ana wasaidizi wake pale. Kwa hiyo wale wasaidizi wanajua zile mbinu zinazofanyika pale ofisini. Kwa hiyo kuna baadhi ya maji hayasomewi aslan, lakini yatapangwa hapo siku fulani, wanawake watakuja kama watu 200 hivi, na maji yale yatatolewa tolewa hivyo hivyo. Nasaha yako kwa mtu kama huyu anayefanya kitu kama hichi kizito, sijui utamnasihi nini?
Nasaha muhimu ni nasaha ambayo tumepewa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni nasaha ya taqwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza mtu kama huyu au shekhe huyu ambaye kwamba anayetapeli watu au anafanya biashara ambayo ya kula pesa za haramu, lazima ajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuona, muraqabatullah Subhanahu wa Ta'ala, na aweke mbele kwamba ile taqwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kinga yake, ili iweze kumzuia na mambo kama haya ambayo kwamba ya haram, ya kujiingiza katika kudanganya watu na udanganyifu ambao hata ile maji kama alikuwa anasomea sio lazima kwamba atangaze ili auze biashara, sababu sio biashara hii, hapa ni kusaidiana.
Ile awe
Kwa hiyo Allah amekupatia uwezo wa kusoma Qur'an, kuwasomea, basi wasome kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usisome kwa ajili ya pato fulani au kwa ajili ya maslaha fulani katika kile kisomo, yale maji unayokusanya katika yale machupa. Pia kwa sasa imekuja tena imeingia katika masala ya udanganyifu, maji tu yamekusanywa kisha anaanza kutolewa hata ya kusomea. Basi nasaha kubwa hapa ya msingi ni tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa Allah ndio itakuwa ni kinga ya kuzuia mambo yote haya. La wale mashekhe wanasomea yale maji au wanafanya hizi ruqya, wanafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kutapungua mambo haya mengi ambayo kwamba ya udanganyifu na kudanganyana mara nyingi. Na pia nawasia wasome vitabu muhimu katika vitabu vya ruqya sharia kama kitabu cha Sheikh Dr.
Ruqya
Said ibn Ali ibn Al-Qahtani, ana kitabu muhimu sana cha Al-Ilaj birruqa min al-kitab wa sunna.
min alkitabu
Some kitabu hiki ili yule mwalimu pia ajue anatakana awe katika hali gani, zile sifa zake, ili aweze kujiepusha na haya matatizo mengi ambayo mara nyingi yanapatikana.
wassunna vipi
Kuna kitabu Ar-Ruqya Ash-Shar'iyya min al-Kitab wa Sunna li Sheikh Ali ibn Muhammad ibn Nasir Al-Faqihi, ambayo kitabu muhimu pia kwa wale wanaosoma na wale wanaosomewa pia, ili waweze kufanya kazi hii ya ruqya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kusaidia wale wagonjwa ambao wamekuja pale ili wapate usaidizi wao.
anasomea subhanahu wa ta'ala.
Wallahu a'lam.
Wallahu a'lam. Ndugu yangu Muislam, mpaka kufikia hapa insha Allah tutakifunga kipindi chetu cha leo. Ni wasia wangu kwako wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekupa maarifa na hamu ya kutaka kulisomea jambo hili la kuwazingua watu, uisomee ruqya ya kisheria. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa liyusiba au liyanala a'radan min ad-dunya lam yarih raihata al-janna. Mtu yoyote ambaye anasoma elimu ambayo watu hutafutia radhi za Allah, yeye hasomi ilmu hiyo ila kupatia kitu katika mapato ya kidunia, ndo lengo lake hilo, basi mtu huyu hatopata harufu ya pepo. Nasallallahu tabaraka wa taala al-afwa wal afiya. Tukutane insha Allah katika juma lijalo. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.